Na Ramadhani ni kitu, je, kinakuhusu? Mpaka leo unahusika? Ili uwe unahusika uitwe muumini. Sasa unayo imani? Na wallahi kina mama ninawaambia, ukiishi kwenye nyumba na wewe mwanamke ukawa ndiyo muumini wa kwanza, mume na watoto wote wamekuwa waumini tayari. Mpishi wa imani ndani ya nyumba ni mwanamke, lakini mpishi wa maisha ili yawe mazuri ni mume. Mume kazi yake atengeneze maisha ya ndani yaende vizuri, watu wakae vizuri, wavae vizuri, wale vizuri, walale vizuri. Hiyo kazi ya mwanamume, nanielewa? Lakini mwanamke kazi yake ni kupika imani humu ndani. Humu ndani kuwe na imani. Nyumba nyingi zilizoimarika kidini zimetegemea kuimarika mwanamke wa nyumba hiyo. Mwanamke akiimarika humu ndani, ukafiri unaondoka, maasi yanaondoka, ubaya unaondoka, kwa sababu mwanamke awe sawa. Sasa ukiona ndani saumu haileti matunda ndani ya nyumba, watu wanafunga mpaka Ramadhani inakwisha, hawajabadilika chochote. Ramadhani inawaacha kama ilivyowakuta, wako vile vile. Ujue mbaya kwenye hiyo nyumba ni mwanamke. Mwanamke ndo kaharibu mambo, pengine hajijui, pengine hajui anachotakiwa kufanya. Mwanamke nyumbani ndo anofanya nyumba ikawa sawa. Kina mama, mnanielewa? Isomeni pamoja na mimi aya nambari 21 sura ya 30, jina lake inaitwa Suratu Rum. Suratu Ar-Rum. Hii ni sura namba 30. Mwende kwenye aya 21. Utamsikia Mwenyezi Mungu anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hii aya kubwa sana iliyoonyesha kumbe maisha ya ndani ili yawe sawa, aweko mtu anaitwa mwanamke, na mwanamke mwenyewe awe fundi, awe hodari, anayejua kazi yake.